Asanteni sana wageni wetu. Wale ambao wamesimama sasa wanaweza kukaa. Wale ambao wameweza kukaa sasa wanaweza kuketi chini sasa. Tumemkaribisha mzee wetu amefika. Harrison Garama kwamba pia naye amekuja naye, nimeona mama Mwaki. Asante. Wale wataalamu wa sauti hii Asante.
Jua yote ya hapa. Kuna mzee hapa ambaye ni wakili, tunamheshimu sana kama jamii ya Giriama, anaitwa Wakili Mwarandu. Atakuja hapa atoe background ya hali hii ya hapa kwa ufupi tu, alafu tutamleta mheshimiwa mbunge wa hapa ambaye atatambua viongozi ambao wamefika hapa.
Taireni amizi nafende taireni alongwa enyani herabi tunavoya madzo hegomai gakishuka bai kumala kwenda makadzombo na gende kuko makadzombo kuna kadzumba kasosundulo kakisundula matsozigeni vula vula kumala kunyana inye kugotha malalo na igote egotha malalo ameni mikononi mipao kumala kugwira na igwire kichwa ni muvuri ameni kumala kudina na kidine magulu ni nguzo ameni kumala kushoka na kashoke. Sisi yanambo zina matsezi fukimala kunena na Mulungu we uyo aliye dzulu unanena na Mulungu we ukukila na pakare mare kwenda mbele za hachi na ani koma ameni koma ya bimboro fungo funa ivo ya kumala kuwasana yase koma ameni ya mikatilili wa menza huna ivo ya kumala kuwasana yase koma ameni ya chengi ya neko funa ivo ya kumala kuwasana yase koma ameni ya koitalele ya rafsoma hiyo huna ivo ya kumala kuwasana yase koma ya kwakwe wa ya kihinga unaivoya kumala kuwasana yase koma za chema unazivoya kumala kuwasana ziyase koma za ganga unazivoya kumala kuwasana ziyase zikihasa ameni derira dindo fumalaro kumala kuzanaridze Hikiza ameni Kenya na regerega shakahola rangi la shaka la tukukotana mafaga tendere Mulungu ana mayabuga tusa kumala kuusiza na usize akiusiza bai Kenya kumala kupigwa peo na ipigwa peo. Taireni, taireni, alombaye ni Mulungu, alombaye ni Mulungu, taireni za taireni, taireni, avoyaye ni Mulungu, avoyaye ni Mulungu, taireni za Mulungu, taireni, taireni, navoya vidzo na vidze, navoya vidzo na vidze, taireni za Mulungu, taireni, taireni, nazovi ina vishuke, nazovi ina vishuke, taireni za Mulungu, taireni za Mulungu, za Mulungu, za Mulungu, taireni za Mulungu. Mungu awabariki, Mungu awabariki.
Hapa ambapo umeketi hivi leo ni sehemu ambayo.
Zaidi nataka tupige makofi tumkaribishe mjumbe wa hapa Mheshimiwa Harrison Garama Kombe ambaye atatambua viongozi, alafu tuendelee. Asante, karibu.
Asante. Your Excellency, kabla niseme lolote, kwa ruhusa yako nimwite area MCA atambulishe wale MCAs wengine walioko na viongozi wengine, kisha nichukue hatamu niendelee.
Haya amizi hinteni sumilani fukisumila homalavidzo evi. Your Excellency Raila Amolo Odinga ambaye kwa jina lingine tunaita Baba, karibu Shakahola. Mheshimiwa Deputy Governor, Women Rep Mheshimiwa Gertrude Mbeyu, Mheshimiwa wa Malindi ambaye ni rafiki yangu, huwa mara nyingine huwa tunatembea pamoja kule katika wodi zile zingine, Mheshimiwa wa hapa Magarini, Mheshimiwa Harry Kombe, Waziri wa Sports Na mambo ya utamaduni ndani ya Kilifi County, Chief Officers wetu, Sub County Administrator na pia MCAs ambao nimeandamana nao. Mabibi na mabwana, vijana wenzangu, hamjambo. Leo niko na furaha, na kabla sijaongea kitu kidogo, acha niwatambulishe waheshimiwa wenzangu ambao wameweza kuja na mimi ili muweze kuwajua, kwa sababu mimi pale bungeni ni chairman wa majanga, mambo ya ugatuzi na hata pia mambo ya utumishi wa umma. Na niko na wanachini wangu, na kuna yule mwanachini mwenyekiti wa sports, mheshimiwa wa Kakuyuni, simameni. Yes, huyo ni mheshimiwa wa Kakuyuni, huyo anaitwa Morris, halafu Morris nani Hinzano. Haya, mheshimiwa wa kule upande wa nini nominated MCA, Lilian Vijinderwa, huyo ni nominated, ndiye vice wangu pale bungeni. Halafu kuna mheshimiwa mwingine, yes, mheshimiwa, hao ni watu wa ODM, yule ni mtu wa ODA. Your Excellency, hapa kuna mzee mwingine wa kijiji hapa kwetu. Baba, kuna mzee mmoja hapa wa kijiji anakufa na wewe sana. Ningemuita hapa atambulike tu na baba, Mzee Kenga, BCD Kenga. Mzee huyu anakufa na wewe kila wakati, hata ukisikia kwamba umenyimwa ile imepotea ile nafasi, huwa hakuli chakula. BCD Kenga, mzee wa kijiji Kirahano, huyo mzee anakufa na wewe, huyo anakufa na wewe. Nimemuita ili uweze kumtambua huyu mzee anakufa na wewe. Yes, huyo mzee anakufa na wewe. Yes. Nataka kuchukua hii fursa hii dakika moja. Baba, karibu katika Shakahola. Shakahola nimesema kwamba niko na raha na sina raha. Kwanza sina raha kwa sababu ya yale ambayo yanatukia hapa Shakahola. Mheshimiwa Raila, ni kwamba wewe umepigania na mimi najua kwamba wewe ni mtu wa kupenda ukweli na unaongea ukweli, na mimi huwa ninapenda kuongea ukweli. Kuongea ukweli ni kwamba serikali ya kitaifa imetutupa hapa Chakama. Imetutupa hapa Chakama kwa sababu mara nyingi huwa tunalia mbali na utepetevu wa kiusalama. Kuna utepetevu ambao unaendelea mpaka saa hii ambao bado hatujapata suluhu. Na hii ninautuma ujumbe kwa yule waziri Malonza ya kwamba aweze kuondoa mara moja hawa ndovu hapa Chakama. Enough is enough. Hatutaki mambo ya ndovu hapa Chakama, imekuwa kero. Na wanatoka kutoka 50 kilometers kutoka hapa mpaka kule Tsavo. Lakini kutoka huko mpaka hapa hawa mabibi zetu saa hii hawatashika mimba kwa sababu wazee wetu huwa wanakaa kwa mashamba na wanashinda huko, na hawa watu wetu hawata enjoy hii. Kama hutafika huku, tutachukua hawa ndovu tuweze kuwarudisha kule ambako wametoka, kwa sababu tumechoka na tumechoka. Tukisema kwamba tumechoka, hawa wananchi wamechoka, hawa wananchi. Kwani hawa si wa Kenya hawa? Pili, Mheshimiwa Raila, ni kwamba saa hii sisi hiki kitendo kilifanyika. Mackenzie aliingia hapa since 2020 na alipofika hapa serikali ilikuwa inajua, na tuliweza kupiga maripoti kwa serikali, lakini hawakuweza kuchukua hatua za haraka. Huo ndio ukweli. Na sisi tuliweza kuingia katika maofisi yao, lakini hawakuweza kukuja mashinani.
Wazee wa vijiji waliripoti, machifu wakaripoti, lakini utepetevu ulikuwa huko juu. Hao watu ambao wanakufa hapa ni utepetevu wa serikali. Kwa hivyo lawama ni lazima tuweze kuwapatia, kwa sababu ripoti walikuwa wako nazo, na nitaongea bila kuficha. Kwa hivyo hapa tusidanganyane ya kusema kwamba hati walikuwa serikali haijui. Serikali ilikuwa inajua. Hawa vijana wa mabodaboda walikuwa wanapiga maripoti, lakini hatua zilikuwa hazichukuliwi, wanachukuliwa tu. Na mwisho hawa vijana walikuwa wanataka kuenda kuokoa. Walipokuwa wanaenda kuokoa, wakavamiwa na wale watu wa Mackenzie pale ndani. Bajaji zikachomwa za hawa vijana kwa sababu walikuwa wanaenda kuokoa. Na hawa vijana wetu ndio ambao walikuja kukamatwa wakawekwa ndani. Na kwa nini hawakuweza kuokoa mapema? Kwa sababu kama wangalikuwa pengine serikali ilikuwa na umuhimu na hao watu wa hapa, hakika hatungalipata hao watu ambao wamekufa. Hapa wanaficha hapa. Kuna watu zaidi ya 300, 500 ambao wamezikwa hapa ndani. Ni wafukue zile kaburi pale, watapata watu hapo. Lakini saa hii utasikia kwamba mwili mmoja umetoka. Tunataka kusema kwamba enough is enough. Hawa watu wa Chakama nao ni watu ambao wanatamani. Ndio maana kila kukicha, kila kura ambayo ikipigwa, Mheshimiwa Raila huwa unapata kura hapa. Kwa hivyo mimi sitakuwa na mengi, lakini jambo ambalo ningalipenda ni serikali iweze kuleta kituo cha polisi hapa, serikali iweze kuzingatia usalama wa hao wananchi, na ambao wanakufa zaidi pale ni Wajaluo, Wabaluya na Wakamba, ndio ambao wako pale ndani na ndio ambao wanakufa pale. Asanteni, Mungu awabariki.
Your Excellency, karibu Shakahola. Nitakuwa mfupi na mfupi sana wa maneno, lakini ule ukweli ni lazima tuuseme hapa. Hawa wazee waliokaa hapa wakipewa ruhusa ya kufukuza ndovu, ndovu wataenda. Wakipewa ruhusa ya kufukuza ndovu, ndovu wataenda. Lakini kwa sababu serikali imezembea, utapata wako tayari watu wa KWS wafukuze na wahangaishe watu wa Shakahola kwa sababu ya dik dik. Lakini hawakuwa na wakati wa kuingia pale ndani kuokoa wale watu. Your Excellency, tarehe 27 mwezi wa 3 tulikuja kuanzisha barabara, na hapo tukapata kijana wa Kinandi kutoka Eldoret, na nikamchukua kwa gari yangu pamoja na MCA huyu mpaka kwa DCI Malindi. Your Excellency, DCI had the guts to tell me, but that gentleman knows how to talk. Yani mhalifu anajua kuongea sana. Yeye mtu wa uchunguzi, afisa wa usalama, alisema kwamba Mackenzie anajua kuongea sana. Na hapo ndipo nilikosa imani na DCI Malindi, na sitakanyaga ofisi hiyo kama hao maafisa hawatahamishwa. Your Excellency, si siri, ukweli wa mambo ni kwamba yote yaliyotendeka serikali ilijua na hata sasa inajua. Pale ndani kufikia hivi sasa kuna zaidi ya makaburi 200 ambayo hayajafukuliwa, na ndiposa wanazuia watu kuingia pale ndani ili Tusipate kujua ule ukweli wa mambo. Lakini ukweli halisi ni kwamba makaburi 200 na zaidi bado hayajafukuliwa. Na sisi hatutachoka. Wakati tulisema tunataka kuchukua vijana 100 kutoka hapa Shakahola, 100 kutoka Chakama, 100 kutoka